Walladhi nafsu Muhammadin biyadi kama qala qaumu Musa li Musa, wallahi mmesema nyinyi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu katika nafsi ya Muhammad katika mkono wake, mmesema maneno mfano yale maneno waliyozungumza watu wa Musa kumwambia Musa alayhi salatu wassalam, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Wana wa Israeli, Allah anaeleza katika Qur'ani pale alipowavusha kwenye bahari wakasalimika kutoka kwenye mikono ya taghia, mtawala jabari Firaun aliyetajabbar, wakaokolewa na Allah, wakavushwa katika bahari ile, akaangamizwa nani Firauna na jamaa zake. Wajawazna bibani Israila albahr faatau ala qaumin yaqufuna ala asnamin lahum, tukawavusha wana wa Israeli katika bahari, wakawafikia watu ambao walikuwa wanaabudu masanamu yao. Qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, wale watu wakamwambia Musa, na sisi tufanyie muabudu, tutafutie Mungu na sisi tumwabudu kama wenzetu walivyokuwa na miungu yao. Wenzetu waabudu miungu bwana, na sisi tutaka Mungu wetu. Ij'al lana ilaha kama lahum aliha. Qala innakum qaumun tajhalun. Musa akamwambia, hakika nyinyi ni watu wajinga kabisa. Mwataka Mungu huyu aliyewavusha hapa sasa hivi na kuokoa ni yupi huyu, mpaka nyinyi mwataka mfanyie Mungu mwingine? Inna haulai mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'malun, hakika hawa yale wanayoyafanya yale vile wanavyoviabudu ni venye kuangamizwa na ni venye kutoweka, venye kubatilika vile ambavyo wao wanavitenda, hakuna kitu hapa. Qala aghayra Allahi abghikum ilaha, Musa akawaambia, hivi asiyekuwa Allah mwataka Mungu mwingine, ni watafutie Mungu mwingine asiyekuwa Allah? Wa huwa faddalakum ala alalamin, na hali ya kuwa yeye ndiye aliwafadhilisha juu ya walimwengu wote wa zama zenu, mwataka Mungu gani tena? Kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoambiwa maneno yale, akaruka sallallahu alaihi wasallam akawaambia, akasema Allahu akbar. Qultum walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, ninaapa au mmesema nyinyi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mkono wake. Mmesema kama qala qaumu Musa li Musa, kama waliosema watu wa Musa kumwambia Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Qala innakum qaumun tajhalun. Innaha sunan au innaha sanan, hii ni ada, hii ndio huu ndio mwendo wa hawa watu. Ulikuwa hivyo, watu hurithiana mambo kama haya. La tarkabunna sanana man kana qablakum, wallahi mtafuata na kupanda mwendo na ada za waliokuwa kabla yenu, ambao ni alyahudi wan nasara, lakini pia almushrikun. Msipojiangalia mkabaki katika mafunzo, mtakwenda na kufuata mwenendo wa watu wa aina hiyo. Lakini pia katika mambo yaliyowapitikia Waislamu siku ile ni ile kathratul adad, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake kutoka kwenda vitani haijawahi kumtokea katika maisha yake ya kupigana vita katika ghazawati zake kabla ya siku ile kupata idadi kubwa ya askari wa Kiislamu kama ile. Watu walikuwa wako wengi, watu 12,000 ni wengi. Ukiangalia baadhi ya vita, Badri watu 319, sijui wapi watu 3,000, wapi sijui watu 1000, hivi watu kidogo tu. Lakini leo watu wametoka wamekwenda Hudaybia watu 1400 au 1500 katika baadhi ya riwaya, lakini leo kwa watu 12,000. Kuna watu wakasema lan nughlaba al-yawma min qilla, sisi bwana leo hatuwezi kushindwa kwa sababu ya uchache. Siku zote sisi tunataabika, tuko kidogo, lakini leo hatutashindwa kwa sababu ya uchache wetu. Qur'ani ilikuja kuwafanyia itabu na kuwakumbusha neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, akalitaja tukio hili, wa yauma Hunain idh a'jabatkum kathratukum, na kumbukeni siku ya Hunain wakati ule wingi wenu ulipokuwa umewapendeza, falam tughni ankum, na haukuwasaidia chochote, falam tughni ankum shay'a, haukuwasaidia chochote. Wadhaqat alaykum al-ard, Bima rahubat, ardhi ikawa finyu finyu juu yenu pamoja na upana wake, pamoja na upana. Tutakuja kulielezea jambo hilo insha Allah katika hatua zinazofuata hapa mbele. Lakini masahaba baadhi yao wakawa wameghurika na ule wingi wao,